Hii ni mechi ya watani wa jadi na huu ni uwanja wa Taifa Dar es Salaam, uwanja ambao una hadhi ya kimataifa kabisa. Na hapa ndo inapopigwa dabi ya watani wa jadi ama mpambano wa watani wa jadi Yanga na Simba Sports Club. Hali itakuwaje? Tusubiri kuona katika mpambano huu,
Rais wa Tanzania.
katika hali ambayo huwezi ukatarajia. Dr. John Pombe Magufuli yuko hapa.
Ni surprise. Mchezo wenye hadhi na unahusisha watu wakubwa katika nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amevalia jezi yenye mchanganyiko wa timu zote mbili, inamaanisha hana upande, anagusa kote kote.
Wako wengi mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamefurika kwa wingi na kila mtu anaonesha idadi pengine ya magoli anayoamini yanaweza akafungwa katika mpambano huu. Na leo Yanga ndo wenyeji wa mpambano huu wa watani wa jadi, na ni Yanga na Simba, na wenyewe wamejitokeza kwa wingi wananchi hapa. Sven van der Broek akitafakari jambo, bila shaka sare ya 2-2 inamfikirisha leo atashinda.
Jonas Gerald Mkude akiwa na Bull Striker Meddie Kagere wakibadilishana mawili matatu. Kumbuka Simba ni vinara, Yanga wakiwa katika nafasi ya 4. Ni maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo.
Na huu ni upande wa wananchi, nao wako wengi, si haba, ingawa kuna mapengo hapa na pale, ni mapema.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Karibu tena kwa mara ya pili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Alikuwepo kwenye mpambano wa VPL ambapo Simba alikabidhiwa ubingwa msimu uliopita, Simba akilala 1-0 dhidi ya wana Super Ngurukumi Kagera Sugar, na leo anakuja katika mechi ya watani wa jadi kwa mara ya kwanza.
Kagera Sukari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli JPM.
Sasa na huku ushindi ulikuwa unaendelea, maneno mwisho wake ni baada ya dakika 90 ndio tunachokisubiri.
Timu zote mbili zinaingia sasa dimbani. Ukisikia ile ziara ya kushtukiza kama ilivyo utamaduni wa JPM, leo tayari kamishna wa mpambano huu Mohamed Mkweche akiingiza timu zote mbili, lakini anaonekana pia ofisa wa TFF Baraka Kizuguto.
Haruna Niyonzima, Saidi Juma Makapu, Ditram Adrian Nchimbi, mchezo wake wa pili huu akicheza baada ya Januari 4.
Watoto wa mjini wanasema kutakuwa na makando kando. Balama Mapinduzi Kipenseli aliyefunga bao kwenye mchezo wa kwanza ameanza. Ditram na Bernard Morrison, bila shaka ni kikosi kizito hiki.
4 4-3-3 ndicho ambacho Luka Mel ameamua kwenda nacho. Mfumo ni pacha ukiangalia, lakini ni shape ya 4-4-2. John Bocco pamoja na Meddie Kagere, striker anayeongoza magoli kwa akiwa na goli 15 msimu huu. Tunataka tutos na ni papi
Waamuzi wa mpambano kama nilivyokufahamisha ni sita. Hii ni big match, watani wa jadi. Katikati kwa Martin Sanya kutoka mji Kasoro Bahari, Morogoro, Tanzania. Mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga. Luke Mael kwa mara ya kwanza anakutana na atmosphere ya mechi ya wanaume wawili hao. Steven Bedrock.
Steven Benbrook ndio kocha wa kikosi cha Simba.
Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Dr. John Pombe Magufuli. Assalamu alaikum Ahmad Ahmad, rais wa CAF. Assalamu alaikum mashabiki wote wa kandanda popote pale mlipo. Luis Jose Miquissone anapoteza mpira ule. Bernard Morrison anamtafuta Duma Ditram. Adrian Nchimbi anamimina cross. Bernard Morrison ndani ya eneo la hatari. Zimbwe anaambia Jose, Jose, Jose.
Utulivu, kasi ndicho kilichomwezesha kuingia kwenye 18, lakini ameshindwa kutulia kumalizia mpira ule.
Jafari Mohamed anakataliwa katika nafasi nyingine tena. Jafari Mohamed anamimina cross, inakuwa blocked. Bernard anaanza kona fupi. Balama anawekea Bernard Morrison, sasa anakosa mpira katika nafasi nzuri kabisa. Ingilia vizuri sana Makap. Clatous Chota chamweka cross ndani kule, cheza Metacha, super save, super save. Wow. Balama Mapinduzi Elia Kipenzeli sasa, nice driving. Anamwekea baba mzazi Haruna Niyonzima. Baba mzazi Haruna anamtafuta Ditram Nchimbi na control. Alihofia pengine Ditram.
Long pass ambayo imetengenezwa na hii ni nafasi ambayo imependezwa na Clatous Chota Chama, akafly kama eagle katika hewa. Metacha Mnata, nyanda wa zamani wa Mbao FC, akitengenezwa katika akademi ya Azam FC.
Mwita Konde Boy. Ditram sasa, Adrian Nchimbi anaweka ndani kule. Oh, Bernard Morrison. Ni Ditram tena katika nafasi nyingine.
Ditram Nchimbi nje.
Kwa hivyo ashacheza Orlando dhidi ya Kaizer Chiefs. Pasi safi, Ditram aka run inside akaiweka ndani. Angalia Bernard Morrison, papara zake, sehemu ya kutulia tu, akaenda akambabatiza Mohamed Hussein. Ditram akamjibu kwa kupeleka kwa mashabiki. Simba
Niyonzima Haruna anachumpa ile, mwamuzi asema twende, advantage play. Ditram! What a chance! Duma Ditram Adrian Nchimbi.
alienda ukatafsiri kama amefanyiwa madhambi, lakini Haruna aliiweka kwenye njia, akamkimbiza Wawa akiwa ameingia akaachia mkwaju, lakini umekosa macho mpira wake. Aishi alienda, lakini nidhani kama alikuwa anatudanganya, alitengeneza vizuri off target.
Bernard Morrison sasa paka paka rangi ya kijani na njano, anatafuta penalty area, anampiga tobo lakini nakataliwa, yupo chini. Mwamuzi hana habari naye kwamba acha janja janja, play football. Anaotoa nje Aishi Salum Manula, what a fair play.
Yanalalamika maumivu maeneo yake ya kifua kwa timu zote mbili, na hili ni kushambulizi alikuwa analijenga. Amejaribu kwenda, anaingia na kwenda eneo ambalo Serge Pascal Wawa alikaa kwenye njia yake, amepitisha mpira, Wawa akamwambia huwezi kwenda. Analalamika kwamba ameguswa kwenye maeneo ya kifua.
Kutegua tu udamwi udamwi, baba mzazi Haruna, na huyu ni Konde Boy.
Lamine Moro alimpunguza Clatous.
Alimpunguza fundi
Ni mtu wa mwisho huyo.
JPM akiwa ametulia na jezi yake ya kipekee kabisa. Hii ni design ya kipekee.
Simba wanafanya mabadiliko. Mabadiliko ya kwanza kabisa, anakwenda nje Erasto Edward Nyoni, ameshindwa kuendelea na mchezo, na Kenneth Juma anaingia. Ni dabi yake ya kwanza kabisa, na leo dakika 22 tu zimetosha kumfanya aende katika bench na hali yake kwenda kuiangalia vizuri.
Kenneth Wilson Juma na Ditram. Ditram ana nguvu kweli kweli, Duma kama mnyama Duma amefanikiwa kwenda. Kuna nafasi hapa, wao wanacheza kwa kisigino ile. Hii inaitwa back in seven, hatari kweli kweli, ni foul. Luka Mayala anapata moto, pressure imepanda. Vipi? Kadi ya njano kwa Jonas Gerald Mkude, wakati wa Aishi Manula naye anafoka.
Jonas Gerald Mkude, foul kwa Kenneth Juma, alikimbizwa na Ditram Nchimbi, ikajazwa ndani ya 18, Wawa akaidhibiti. Madhambi alifanyiwa yeye Jonas Gerald Mkude na mwamuzi akaamuru, lakini alipandisha chaki ile dangerous play wakati tayari mpira umesimama. Angekuwa amefanya jambo la maana sana. Amedash mguu mmoja ukiwa juu ya mpira, ndio shughuli zake hizi. Kaachia pasi kwa Faisal Salum.
Pascal Wawa. Miquissone sasa na control. Miquissone, Luis Jose Miquissone, nafasi Chama, nafasi nyingine tena. Oh, super super hapa hero nimetacha mnata.
Nimetacha Boniface Mnata. Simba walikuja kwa utulivu, shambulizi likapangwa, likajengwa, likajengeka. Luis Miquissone akawa anakatiza shoot lile, Metacha akatema, ikamkuta Chama. Tatizo nataka amalize ile kwa kuvutia zaidi. Metacha Mnata akafanya double save na kuwaweka wananchi salama. Jafari amejaribu lakini akakutana na msuri wa Kimakonde Luis Miquissone. Save ya kwanza, save ya pili, Metacha Mnata Boniface akiwa kwenye dabi yake ya kwanza, lakini ikishindikana huwa anafanya madhambi.
Luis Miquissone anachukua kimazonge mazonge, mwamuzi amesema ni foul na mchezaji uko chini. Faisal Salum Feitoto Abdallah, nini kimemsibu?
Ni nini kilitokea? Ilikuwa ni foul kwa upande wa Simba, madhambi ambayo yalifanywa na Papi Kabamba Shishi. Faisal alienda akaingia. Ni dangerous play ameifanya Clatous Chota Chama
Luis Jose Miquissone anamwekea Francis Kahata, Chama anokea Miquissone, offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Muhammad Mkono anasema ameotea.
kuanzisha kona fupi ile. Alianza na Francis Kahata, ikapigwa akaenda akapitia upande wa pili. Tayari alikuwa kwenye, ukiangalia mguu wa Luis Miquissone, mwamuzi alikuwa kwa ndani, kwa hiyo ukiangalia vizuri kwa bado alikuwa kwenye eneo la kuotea. Sema tafsiri kwa haraka, Na namna
Anamwekea Francis Kahata, anaweka pasi ambayo imefika MK14 inakula nguzo, weka mkwaju mwingine Metacha Miquissone Konde Boy. Mwenye bahati ana bahati tu. Hii ni hatari kweli kweli. Bernard Morrison anajaribu kwenda, mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano
anasema chakula lango la Yanga. Ilipigwa wrong pass na Francis Chikata, shuti kali lile ambalo Metacha kuona likala mtambaa ule, ikamkuta Luis Jose Miquissone. Metacha akakataa mara ya pili kwa wakati huu, ikababatiza na Lamine Moro akaondoa. Simba wakiwa wameinuka kwenye viti wakiamini wanatangulia,
anamwekea Shomari Salum Kapombe, anapepea namna hii. Francis Kahata ameshamwekea Shomari Kapombe, ameingia zote zote, nginja nginja, weka mguu na weka shoka. Lamine Moro yule.
lakini wakati huu tayari madhambi yalishafanyika nje ya 18 na mwamuzi yuko pale Shimbi nje ya 18. Shomari Kapombe alicheza na namna alivyoingia ni dangerous play, na mwamuzi aliacha akaja akarejesha. Ni hatari zaidi, wanapaswa kuangaliana, hata huruma iwepo kati yao. Wote ni wanadamu, wote ni wachezaji, mnatafuta kula kupitia mpira. Papy Kabamba Tshishimbi kwa upande wa Yanga, kadi ya njano ya kwanza, nahodha huyu.
PM33 Bernard Morrison bado, mwamuzi asema ni foul, free kick eneo zuri.
Lakini Bernard Morrison aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18. Gerard Mkude akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Aishi Manula anamwambia sogea kulia.
Tazama nini kinatokea hapa. Bernard Morrison, BM33 Bernard Morrison anabadili scoreboard kwa free kick ya kigaidi, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambana kwa nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Free kick ya kimauaji. Aishi Salum Manula babake anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bye. Mpira ule ndani ya kinyao. 1-0.
Kasi ya mpira ilikuwa ni mita mingi sana kutokea nje ya 18. Bernard Morrison BM 33, dabi yake ya kwanza kabisa Tanzania baada ya kupiga dabi pale South Africa kwenye PSL kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Anawatanguliza wananchi. Niliuliza, mashabiki walikuwa wanauliza mnatuachaje achaje kwenye dakika 45 za kwanza.
Jonas Mkude na Zimbwe Junior, Mohamed Hussein. Mwamuzi asema ni foul.
Nje ya 18, dakika 3 zikiwa zimeongezwa.
Kadi ya njano. Kennedy Wilson Juma, Saidi Juma Makapa anaweka kwenye deep freezer dakika 45. Kipindi cha kwanza cha mpambano wa watani wa jadi, waweza kusema dabi ya Kariakoo zimemalizika kwa bao safi la free kick ya kigaidi ikipigwa na Bernard Morrison BM33. Dakika 45 kipindi cha pili zitamalizika vipi? Watani wa jadi Simba ameshaanza. Hello popote pale ulipo, karibu tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Zimbwe Junior ameingia ndani kule, mwamuzi asema ni foul, elekezwe Young Africans.
Mpira wa juu ule ulikuwa anaenda wanapapatuana pale, lakini Faisal wakati anataka kucheza amemkuta vibaya Mohamed Hussein usoni. Ni hatari kweli kweli. Ndio zile mguu wa shingo, mguu wa
Ahmad, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, karibu Dar es Salaam, karibu pia katika dabi ya Kariakoo. Yuko na mwenyekiti wa Yanga wenyeji Dr. Mshindo Msolla, anawekea Bernard Morrison, lakini umeingia ndani kweli kweli. Aishi Manula anaanza haraka kama Aishi hivi Chukua mpira, ametoka nje ya eneo lake,
Alalamika, mwamuzi amefika. Ndio faida ya kuwa na waamuzi sita. Mwamuzi wa nyuma ya goli ni kama aligundua kitu hivi. Aishi aliukimbilia mpira na aliudaka
aliudaka mpira ule ukiwa ndani,
ndani, ulikuwa ndani, akatoka nje akauanzisha.
akatoka nje ya eneo lake. Ben akasema amefanya janja janja.
Morrison anaenda nje na kwa mguu wake wa kulia akampelekea Malkit. Anaingia Sibomana Patrick, mchezaji ambaye mchezo uliopita aliweza kufunga bao,
Machine Patrick Sibomana deflection kona,
kufanya kitu, akaupiga ukaenda kupaa. Wakati huu Francis Kahata anampisha kunguru wa Matadi kule Kongo, Deo Kanda, nyota wa zamani wa TP Mazembe na AC Vita Raja Casablanca, akiwa na kikosi cha Simba.
Kahata nje kama maji ya mtungi. Faisal anamwekea kipenseli Balama wa Mapinduzi, good pass. Ditram Adrian Nchimbi Sultan, oh Ditram nana nakutana nayo. Faisal anampunguza Jonas. Faisal bado Balama wa Mapinduzi. Haruna Niyonzima, Niyonzima Haruna baba mzazi anaambia nimekuchetua hiyo. Inapigwa pasi sasa, Jafari Mohamed Jafar anababatiza mpira, sio mkuki. Patrick Sibomana na PS Machine, cheza Luis Jose Miquissone.
Wote walishindwa kuiona. Pasi nzuri imepigwa kwenye nafasi, wao akadongezewa kidogo tu. Ditram kwa hesabu alikuwa anataka kufunga mwenyewe, alitazama, lakini wakati anaunyanyua Aishi bado alikuwa hajabendi. Faisal Salum, Yanga in control.
Balama Mapinduzi, Ditram anamwekea tena kipenseli Balama Mapinduzi, weka cross, cheza Sultan akaambia dogo, hii sasa upiti. Chandu, tazama hii,
Combination ya Balama Mapinduzi na Ditram Nchimbi inaonekana kukriki kwa dakika hizi.
ambia tototo huyo Haruna Niyonzima, good pass, good pass, offside, offside kwa mujibu wa line 1. Mohamed Mkono, Ditram Adrian Nchimbi ameotea.
Mikimbio ya Ditram, ana switch in na out kwenye boksi. Hapa tayari alishafanya safari kabla mpira hujafika katika kumkimbia Kenneth Juma, akajikuta amejenga kibanda kile.
Meddie Kagere anatolewa. Ball striker alifunga goli kwa mkwaju wa penalty mechi ya Januari 4
Na mchezo wa nyuma yake pia alifunga goli pekee ambalo
la ushindi. Miquissone anapiga cross, hakuna hata mtu wa kumalizia,
tempo ya mchezo imeenda chini.
ameutoa nje, macho anamtoka kweli kweli.
Wakati anaenda Juma Abdul, wakati anaweka ile kinga, ukiangalia mpira ukiwa bado kwenye mstari, aliugusa na mpira ukatoka. Chatiba kwa upande wa Yanga kimeingia. Ditram alishindwa kuondoa. Miquissone huyu uwezo mzuri alishindwa kupanda mpira akaenda chini ya uvungu. Bernard Morrison ambaye yuko nje sasa ameshawapisha ni shahidi, lakini ndio aliyeweka tofauti katika ubao wa mabao pale. Faisal Salum, Shomari Kapombe, nyota wote hawa wa Tanzania. Mchezo una zaidi ya nyota 15 kutoka mataifa tofauti tofauti. Bernard Morrison,
Watafuta kitu, Shomari ananyunyiza, John Bocco offside kwa mujibu wa line 2. Line 2 Frank Komba anasema John Raphael Bocco ameotea.
lakini tayari anaelekezwa na anaambiwa weka hapo. Alikuwa anakatiza Shomari Kapombe, akawekewa na Hassan Dilunga mpaka inatoka mguuni, hakukuwa na offside. Ukiangalia ilikuwa ni clear, yuko kwenye nafasi na Lamine Moro akawa anaingia kumuibia, ila tayari
Clatous Chota Chama weka ndani kule, Metacha amechomoka, wao wanairudisha ndani. Yanga wanaondosha, yupo chini Metacha Mnata. Mohamed Dewji Mo anashusha sura yake chini, pengine haamini anachokiona.
alikuwa anaenda Metacha Mnata akaukosa mpira, lakini alikuwa amegongana na Lamine Moro. Ukiangalia safari yake hiyo kwenda kucheza ule mpira.
Kona John kama ilikuwa imefika, lakini wao wakati anaurejesha tayari walishafika. Yanga wako makini kwenye kuondosha hatari hizi. Papy Kabamba Tshishimbi, kila anachofanya hususan kwenye ulinzi kinaonekana dhahabu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa na Dr. Harrison Mwakyembe. Magharibi naelekea sasa, mwezi huo ukiwa umechomoza, utachomoza na nani? Ni wananchi au vipi? Ahmad, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, kwa mara ya kwanza katika historia rais wa CAF anashuhudia dabi ya Kariakoo, watani wa jadi.
Uwezo kipewa lineup ya Yanga upange hapa usingempa nafasi. Said Juma Makapu, nguvu imekuwa ni kubwa sana na wapa faida Simba. Pasi ya Hassan Dilunga, Deo Kanda akiwa anajiweka vizuri
Kadi ya njano kwa Patrick Sibomana.
Patrick na hajahusika kwenye madhambi ambayo yamefanyika. Itakuwa ni vitendo vya kupoteza poteza ambavyo mwamuzi ametafsiri kwamba unanipotezea muda.
Mabadiliko, Balama Mapinduzi anatoka anaingia,
Nyota mwingine ambaye alicheka na nyavu katika mchezo uliopita kama ilivyo kwa Meddie Kagere, anaenda nje na anaingia Deus David Kaseke kwenye nafasi yake. Nyota wa kikosi cha Yanga, kiungo mshambuliaji, ana dakika 6 za kwenda kulinda ambacho
yupo pale Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. John Raphael kapoteza nafasi ile. Yanga 1 Simba 0.
anatafuta njia ya kuwadhuru Yanga. Alikaa kwenye nafasi akapiga kichwa, lakini hesabu zake zinaenda tofauti.
Inapenyezwa ile Shomari Kapombe. Shomari anaweka weka ndani kule, anapoteza nafasi ile. Deo Kanda anashika kichwa. Wanapambana bado, Simba anajipanga. Inawekwa sasa katika nafasi ile. Luis Miquissone, nafasi nzuri wampoteza Simba.
Metacha Mnata, nafasi ambayo Luis Miquissone aliitengeneza kwa Deo Kanda, kichwa kimepaa. Lakini kabla ya hapa Deo Kanda alikuta Shomari Kapombe aliingia akapiga vipas. Deo ndani ya sita upewe nini? Ndicho ambacho unatakiwa kujiuliza.
Patrick Sibomana anajaribu kwenda mwenyewe na drive vizuri. Ataachia pasi wapi? Deus ameshafungua, amewekea Deus Kaseke. Deus Kaseke na kwa nguzo. Afanalek Duma sasa. Jafari Muhammad. Posi Mwamba Lusaka. Kennedy Wilson Juma. Kennedy Wilson Juma. Bwana.
Lakini ilikuwa ni nafasi ambayo alireceive vizuri nje ya 18 akaachia mkwaju ule. Metacha alikuwa amesogea na ikuweza kumpa nafasi ya kuuokoa ule mpira, lakini umeenda nje. Jaribio lingine ambalo analifanya Kenneth Wilson Juma, ametoka kufanya shambulizi lingine bora. Deus Kaseke anakosa utulivu, anapiga chuma na Ditram Nchimbi kule, ni kama alikuwa anataka kujiandaa kwenda kushangilia. Ni nafasi ambayo Yanga walikuwa wanaua mchezo. Papi Sibomana PS,
Haamini, pengine nadhani macho haya yanamdanganya. Kilio cha mtu mzima. Hizi ni timu ambazo zinaweza zikawaliza watu. Vitochi vya wananchi vinaonekana kule. Wamesaliwa na dakika chache tu. Wa Simba. Metacha anayesukuma timu juu.
mechi imeisha.
Mchezo umemalizika kwa mara ya mwisho
Mwamuzi amepiga magoti, anashukuru kumaliza mechi salama.
baada ya kupita muda mrefu sasa, ile kampa kampa tena, ambapo Yanga waliifunga Simba Sports Club wakiwa akina Donald Ngoma, akina Hamisi Jocelyn Tambwe. Hatimaye leo wanaitandika Simba bao la Bernard Morrison. Wana Simba waamini wanachokiona, pengine masikio yanasikia tofauti kabisa. Mtafaruku ni mkubwa, wale wana Yanga wanashangilia, Simba amelala chini. Makocha wawili wa Belgiji hawa wanasema asante kwa dakika 90.
Mabingwa watetezi Simba wanafungwa mechi ya mzunguko wa pili wa VPL dhidi ya watani wao wa jadi Anthony Mavunde, lakini pia Dr. Mshindo Msolla. Wanayanga wanapongezana, Hery Sasii na Luc Eymael, ni furaha sana.
Sasa Heri Sasini mwana Yanga ni referee wa mchezo. Luc Eymael ni furaha kwake, dabi yake ya kwanza na anapata ushindi baada ya muda mrefu sana, Yanga wakionekana wanyonge mbele ya Simba.
Siku ya wanawake duniani ndo hivyo.
Siku ya wanawake duniani na unawaona.
Machi 8, 2015 Yanga walifungwa bao 1-0, Emmanuel Arnold Okwi akifunga baada ya kupita miaka karibia minne sasa. Machi 8, 2020, miaka mitano unaweza kusema takriban, Simba naye anapoteza mchezo. Historia imejirudia. Machi 8 ina nini kwa watani wa jadi? Upande wa Simba warimwende wale katika siku ya wanawake, vichwa chini, huzuni imetawala. Yanga 1 Simba 0, watani wa jadi. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Bye bye.